Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Na ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku ya 11 ya mfungo wetu wa siku 40. Na leo tunaenda kusimama na maombi katika kichwa cha maombi yetu ama prayer point yetu ifuatayo katika kitabu cha Zaburi sura ya 51. Tunamsihi Bwana atutegemeze kwa roho ya wepesi mwaka 2023. Bwana atutegemeze kwa roho ya wepesi. Nitaenda kuongea tu kwa haraka na kwa ufupi ujue nini tunaenda kukifanya siku ya leo. Maandiko yanasema mstari ule wa 12 katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 12 unasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Sasa haya ni maombi kamili na tunaenda kumsihi Bwana atutegemeze kwa roho ya wepesi. Haya maombi ni maombi ya ukombozi kabisa, ambayo mtu mmoja lazima aelewe ya kwamba adui huwa anatumia hii njia ya uzito ambayo usipoielewa vizuri na kuishughulikia, ndio wale watu unaona wanasema huu mwaka huu umepita, sijui umepitaje. Sio kwamba umepitaje, ni kwamba kuna mambo yalikuwa ni mazito, kuna mambo anapata hali ya uzito, kuna mambo ya muhimu ambayo unatakiwa uyafanye, hali ya uzito inakuvaa. Unajikuta unakuwa mwepesi kwenye kufanya mambo ambayo hayana muunganiko na mafanikio yako, lakini unakuwa mzito wa kufanya mambo ambayo ni ya muhimu yenye muunganiko na mafanikio yako. Sasa mtu mwingine anaweza akaona hii kitu ni kawaida, ni roho kamili kutoka kwa adui, ambayo leo tunaenda kumsihi Bwana kwamba mwaka 2023 ikiwa ni mfungo wetu wa siku ya 11, Bwana tutenge na roho ya uzito, tutegemeze na roho ya wepesi, kwamba Mungu atupe wepesi kufanya yale mambo yote muhimu ambayo tunatakiwa kufanya. Atupe wepesi wa kusimama katika roho, atupe wepesi wa kuomba, kwa sababu ndio penye mafanikio yetu. Atupe wepesi wa kusoma neno, atupe wepesi wa kusimamia ratiba za kimungu, atupe wepesi wa kufanya yale mambo muhimu. Mfano, unajikuta mtu unakuwa na uzito wa kufanya mambo ambayo ndio biashara yako. Ya unapata uzito tu. Una mtaji lakini unashindwa kuanzisha biashara. Ukisema ufanye leo, unasema bwana kesho. Roho ya kuahirisha ndio imeshikilia maisha, ya kwamba kila siku unasema nitafanya kesho, cha leo unasema nitafanya kesho. Bwana Yesu atutenge na roho ya uzito, atutegemeze na roho ya wepesi siku ya leo. Na tuende mbele za Mungu tukamsihi Bwana kwamba siku ya leo aende akafanye agano na sisi kwa mwaka huu, ya kwamba Mungu atembee na sisi, atusaidie kwenye kututegemeza kwa roho ya wepesi, atutenge na roho ya uzito. Na ndio maana ukuta yale mambo yote muhimu unachelewa kuyafanya, lakini yale mambo yale ya ajabu ajabu unayafanya kwa uaminifu. Ratiba, kama labda unapenda mpira, ratiba za mpira hazikupiti, lakini ratiba za ibada ni ngumu. Kuna mtu mwingine hata kusikiliza hizi ibada za Anza Siku na Bwana anaweza akawa anahesabia kwamba mwaka jana alisikiliza ngapi, anaweza akawa anahesabia kwamba mwaka huu amezisikiliza ngapi. Yaani kwa wiki anaweza akazisikiliza moja au mbili. Wapo watu wa namna hiyo ambao huwa wanakuja kabisa kusema, mchungaji, yani naomba unisaidie, yani ninasikia uzito uliopitiliza. Kila ibada inapotumwa najaribu kuisikiliza napata shida. Nini maana yake? Roho ya uzito imeambatana na uharibifu. Yaani ukiona una uzito wa kufanya mambo ya Mungu, nyuma pana uharibifu mkubwa sana unaendelea, ama pana ucheleweshwaji mkubwa sana unaendelea, ambao ukupitia ile hali ya uzito unacheleweshwa kufanya mambo fulani. Ulishawahi kuaga na utaratibu, labda unatakiwa utume hela sehemu fulani ili jambo lako fulani lifanyike. Hela ipo kwenye simu yako, lakini kutuma unasema nitatuma baadaye, baadaye unasema nitatuma kesho, kesho unasema nitatuma kesho kutwa. Yaani jambo ambalo unajichelewesha. Vile unavyochelewa kutuma ndivyo utakavyochelewesha lile jambo lisitokee, lakini unajikuta una uzito kweli kweli. Lakini jambo la kawaida ambalo halina maana ndilo ambalo unapata wepesi. Ni kama watu wengine ambapo unajikuta swala la sadaka yani mzito, Akisema, yani ukisikia sadaka anapata shida, yani mpaka afanikiwe kutuma jasho limemtoka. Na muda mwingine anasukumwa ndani afanye kitu fulani, lakini uzito umeshikilia. Anaweza akasikia jamani kuna mchango wa kununua mic katika hema kutania. Yani anaona kabisa kama ni sauti Mungu anasema naye, lakini kutuma sasa hiyo sadaka, yani anaona uzito mpaka anaamua kusema ah, bana mimi sijui nitafanyaje. Anakaa. Ama unaweza kukuta sadaka tu ya kawaida, hata kujiambatanisha kwenye ibada anapata uzito kweli kweli. Lakini angalia vile ambavyo anapata wepesi kwenye send off, sijui kitchen party, sijui nini, dakika tu ameshatuma. Angalia vile anavyopata wepesi wa kutuma 200,000 kwenye kitchen party ama 500,000 kwenye harusi. Angalia anapopata wepesi, anatuma kwa wepesi kweli kweli. Kwa sababu gani? Hauwezi yani mapepo hayana shida na wewe unapotuma 500,000 kwenye send off, ama unapotuma milioni kwenye kitchen party, ama unapotuma hela iwayo yote kwenye harusi. Lakini itapata shida, mtu anapata shida kutuma shilingi 10,000 ya sadaka au 20,000 ya sadaka au 50,000 ya sadaka ama 100,000 ya maiki. Yani anapata shida na anaweza asitume kabisa. Lakini kwenye mambo mengine ni mwepesi kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mambo ambayo unakuta mtu ni mwepesi kwa hayo hayana baraka kwa Bwana. Hayajabeba maagano ya uzima, hayajabeba maagano ya kuinuliwa, hayajabeba maagano ya kumfukuza adui ndani ya maisha ya mtu. Bali unakuta ni mambo tu ya kawaida tu ambayo ndani yake hakuna chochote. Kunaweza kusiwe na uharibifu, lakini pia hakuna thawabu. Yaani unapotoa sadaka, unapotoa mchango fulani wa send off ama mchango, yani hauna uharibifu kwamba umetoa basi unaingia dhambi, hapana. Wala hakuna faida ya kiroho kwamba kupitia kutoa hivyo basi mapepo yanapata shida kupata muunganiko na wewe. Lakini unakuta kwenye yale mambo muhimu ambao kupitia hayo adui anapata shida. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 10, yanaeleza jinsi ambavyo mbaraka unaambatana na mtu anayetoa fungu la 10. Sasa angalia, shetani hawezi ruhusu utoe fungu la 10. Lazima ataleta uzito. Kwa sababu gani? Mara atakaporuhusu utoe fungu la 10, kuna mambo hataweza kuyafanya ndani ya maisha yako. Hawezi. Na ndio maana kuna mambo atakuruhusu, kwa sababu ukitoa kitchen party ataendelea tu kukukaba, ataendelea kufanya yote anayoyafanya. Lakini ukitoa fungu la 10 hawezi kuruhusu, kwa sababu yale ni mambo ambayo yanamzuia mwenyewe. Angalia maandiko yanasema hivi, labda nisome hapo uone kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 9. Anasema hivi, au nianze ule mstari wa 8. Anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Angalia, unapotoa fungu la 10 unafungua madirisha mbinguni, zinamwagwa baraka hata ushindwe mahali pa kuweka. Halafu mstari wa 11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata yaharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Angalia, yani mahali shetani anapokemewa na Mungu mwenyewe juu ya vitu ulivyo navyo. Yani mahali shetani anapokemewa na Mungu mwenyewe juu ya afya yako, mahali shetani anakemewa na Mungu mwenyewe na kufukuzwa juu ya ndoa yako, mahali ambapo Mungu anaingilia mwenyewe kumkemea adui. Yaani wewe hauombi, wewe hausimami wala kufunga wala utamki neno lolote, imradi umetoa fungu la 10, Bwana anaenda kumkemea alaye mazao ya mashamba yako, alaye mzabibu wako, alaye matunda yako, alaye biashara yako, alaye afya yako, alaye ndoa yako, alaye amani yako. Bwana ye mwenyewe anaenda kumkemea. Sasa hebu niambie, adui hataweza kuzuia wala kupigana na Mungu Mungu anapoingia mwenyewe.
Lakini mengine tunaambiwa ombeni nanyi mtapewa. Lakini swala la sadaka na zaka, Bwana anaingia mwenyewe kwenye vita. Vita inakuwa si yako, vita inakuwa ni ya Bwana. Shetani hawezi ruhusu hata siku moja utoe fungu la 10 eti akakuacha hivi. Lazima alete uzito. Ataleta uzito wa kutoa fungu la 10. Ataanza kukudanganya. Akiona umepigana umemshinda kwenye kutoa, anaanza kukudanganya na kuambia toa kiasi kidogo. Yaani maandiko yanasema leteni zaka kamili. Kwa maana gani? Kama una 100,000, fungu la 10 ni shilingi 10,000. Kama una 1,000,000, fungu la 10 ni 100,000. Ni zaka kamili. Sasa adui akiona umepigana umemshinda kwenye 100,000, fungu la 10 10,000, anakuambia peleka 5,000. Tayari unakuwa unaona umetoa shilingi 5,000, lakini kumbe hakuna, yani wewe na ambaye hajatoa wote ni sawa. Kwa sababu gani? Hujapeleka zaka kamili. Kwa hiyo unajikuta tu mapepo yanakudanganya usitoe zaka kamili. Kwa sababu gani? Yanajua ukitoa zaka kamili wewe hauwezi kushikika tena, kwa sababu adui anakemewa na Mungu mwenyewe, na atamlaani yule atakaye kulaani, atambariki yule atakaye kubariki. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu vingi sana ambavyo adui anajua akiweka wepesi ndani yako wewe haushikiki. Kwa hiyo atakudanganya, atakwambia usitoe fungu la 10, atakwambia usijiambatanishe na sadaka kwenye ibada hii. Nini maana yake? Analeta uzito wa kujiambatanisha na sadaka kwenye ibada ili isiwe ibada kwako, iwe ni story, kwa sababu sadaka ndio inayokamilisha ibada. Mahali popote kama unataka kuwa mshirika wa ile ibada inayoendelea, lazima kuwe kuna sadaka. Kuna namna nitakuja kufundisha, ni somo linalojitegemea kabisa. Ibada ni nini? Ndio utajua ni vitu gani vinavyofanya ibada. Unaweza ukaisikiliza ibada lakini usiwe sehemu wa baraka za ile ibada. Kwa sababu gani? Kusikiliza ibada ni jambo la kwanza, kuwa sehemu ya ibada ni jambo la pili, na ndio lenye nguvu. Na kuwa sehemu ya ibada ni mpaka ujiambatanishe kwa sadaka. Kwa hiyo ni lazima adui apigane na wewe, uone kama kutangaziwa sadaka ni kama vile kelele, uone kama ni mzigo, uchukie, yani unatamani kama hivi hizi ibada zingekuwa nzuri kwa namna gani kama mchungaji angekuwa anamaliza hizi ibada pasipo kusema shika sadaka. Yani kuna namna fulani hivi adui anakuonyesha kwamba ni vyema sana hizi ibada zingekuwa zinaenda bila mwishoni kuwa na kipengele cha sadaka. Nini maana yake? Kwa sababu adui anaweka uzito kwenye hiyo kona, kwa sababu ndipo mahali ambapo mtu anapobarikiwa, ama ndipo mahali ambapo mtu anakuwa ni sehemu ya ile ibada husika. Kwa hiyo unakuta lazima kuwe kuna uzito fulani shetani ameweka. Sasa kama tunataka mwaka ufanikiwe kwetu, ni lazima kwanza tumsihi Bwana aondoe roho ya uzito, atutegemeze kwa roho ya wepesi. Daudi alijua alipomtenda Mungu dhambi, alijua kati ya kitu kinachoweza kunimaliza kabisa ni uzito. Yaani unaweza kukuta mtu mwingine aliye anammaliza kwa namna gani? Umetenda dhambi. Kutenda dhambi ni jambo la kwanza, lakini kutubu ndio jambo kubwa. Kwamba ukitenda dhambi ukitubu, Mungu ni wa rehema na kusikia. Lakini adui anachokifanya nini? Anakuruhusu utende dhambi, anakuwekea uzito kwenye kutubu. Kwa unajikuta ile dhambi na kutafuna, ile dhambi na kuangamiza ndani kwa ndani. Kwa sababu gani? Ameweka uzito katikati ya kutubu. Kwa hiyo unakuta adui anacheza na vitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu ambavyo usipovielewa wewe unabaki kuwa mtumwa tu, lakini ukivielewa wewe unabaki kuwa mshindi tu. Yaani kwa mfano namna hii, kama siri ya ufalme ingefunuliwa kwa kila mmoja, kila mmoja akapata wepesi. Pale ambapo let's say juzi nimetangaza swala la kununua vitu vifaa kwa ajili ya hema kukutania, kwa ajili ya madhabahu. Hivyo nadhani Bwana angekupa roho ya wepesi na wewe uwe mshirika wa zile baraka. Wewe unadhani mwaka huu ungekwaje kwako? Wewe unadhani wiki hii ingekwaje kwako? Wewe unadhani afya yako ingekwaje? Wewe unadhani watoto wako ingekwaje? Wewe unadhani biashara na kazi yako ingekwaje? Isingekuwa ya kawaida. Kwa shetani lazima aweke uzito. Yaani anaweka uzito, lakini kwenye mambo mengine utakuwa mwepesi sana, mwepesi mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu unategemezwa kwa wepesi. Adui anakutegemeza kwa wepesi mahali ambapo hapana baraka. Lakini Mungu tukimsia tutegemeze kwa wepesi, atatutegemeza kwa wepesi kwenye mambo yake Mungu ambayo yatatupa baraka ndani yake.
Nataka niende nikaombe na wewe siku ya leo, lakini pia natamani tuombe kwa pamoja siku ya leo. Tumsihi Roho Bwana atutegemeze kwa roho ya wepesi. Ibada ya leo iwe ni ibada ya tofauti sana. Mfungo wa leo uwe ni mfungo wa tofauti sana, kwamba Bwana atupe roho ya wepesi katika kufanya mambo yake. Jana Jumapili nilipata ufunuo wa ajabu sana. Nilikuwa sielewi ninachokifanya, lakini dakika moja tu Bwana akanionyesha nini alikuwa anakifanya. Jumapili kulikuwa kuna changizo fulani tunalifanya, alafu watu wakawa wanachangia vile Mungu alivyowasemesha. Lakini baada ya hapo, wakati wa prayer line, Mungu akawa anasema na mimi kwa wale waliokuwepo wanaelewa, akawa anasema na mimi kwa baadhi ya watu. Nikamwita mmoja nikaambia, wewe uli pledge shilingi ngapi kiasi fulani? Nikaambia hutatoa hicho. Roho Bwana ananiambia utoe kiasi hiki. Mapepo yanaanza kufurumuka, yanaanza kupiga kelele, vita inaanza, watu wanaanza kupigana. Kwa mtu wa pili tena hivyo hivyo. Nilimwambia wewe hutatoa kiasi hiki, unaenda kutoa kiasi fulani. Mapepo hapo hapo yanaanza kupigana, yanaambia hatutaki, hatutaki, yanaanza kupigana. Kwa mtu hivyo hivyo watatu, nimefanya kwa watu takriban zaidi ya watano, nimefanya hivyo. Na wote baada ya kuwatangazia kiwango ambacho Roho Mtakatifu anasema watoe, mapepo yakafurumuka ndani yao. Yanapiga kelele, yanataka kutoka. Kwa hatutaki hicho kiwango, hatutaki hicho kiwango. Angalia, mapepo yanakataa, yanasema hatutaki hicho kiwango. Bwana akanipa ufunuo. Kwa nini wale watu wametoa, lakini mapepo yalikaa kimya kwenye kile kiwango walichokitoa? Lakini baada ya mimi kuambia hamtatoa kiwango hicho, utatoa kiwango fulani, mapepo yameanza kupiga kelele na mapepo hapo hapo yakawatoka wale watu. Hasa nikawa najiuliza, Roho Bwana akawa ananifundisha kwamba aha, walitaja kiwango ambacho hakina nguvu ya ukombozi katika maisha yao. Kwa hiyo kiwango kile ambacho mtu anakitoa lazima kiwe na nguvu ya ukombozi. Yaani unaweza kukuta mtu anataka kutoka kwenye roho ya magonjwa, anataka kutoka kwenye roho ya umaskini, lakini kiwango anachoachilia kama sadaka hakina nguvu ya kumtoa yule adui kwenye ule uharibifu ndani ya maisha ya yule mtu. Kwa unakuta anaachilia sadaka ambayo haina nguvu, lakini ameachilia. Wale watu wamepledge, wametoa sadaka yao, wamesema sisi tutachangia kiasi fulani kwa ajili ya ununuzi wa spika. Wamekubali kwamba watatoa. Sio kwamba wamekataa, ni kwa hiari yao. Sio kitu cha kulazimisha, ni kwa hiari yao. Niliwaambia kwamba mimi naenda kununua hizi spika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yule anayetaka kushiriki baraka hizi pamoja nami akaribie, amekaribia. Wewe umekaribia ndio. Umetoa kiwango ambacho ungetaka wewe kukitoa. Lakini sasa kwa nini mapepo yakae kimya na wakati umetoa? Aha, ulitoa kiwango ambacho hakina nguvu ya ukombozi kwako ya kukutoa kwenye uharibifu ule. Kwa hiyo unakuta shetani analeta uzito hata kuambia utoa kiasi fulani. Kwa mfano hapa kuna mtu yamkini ananisikia mahali hapa, ana uwezo, zile mic tunazozifanya hapa, tunazohitaji hapa Mlima Maombi ni shilingi 70,000. Ana uwezo wa kununua hata mic 10 ye mwenyewe kwa uwezo ambao Mungu amempa. Adui atamdanganya, atamwambia nunua mic moja. Nini maana yake? Ile maiki moja haiwezi kumtoa kwenye uharibifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wake ni wa kununua maiki 10, lakini amenunua moja. Anaweza akasema hivi, akajitia moyo, na mimi niko sehemu ya walionunua, labda na mimi nitashiriki hizo baraka. Lakini angalia, Mungu anaangalia huyu mtu ametoa kiasi gani na uwezo wake ni nini. Kwa hiyo unakuta ile sadaka inaweza ikawa umeitoa, haina nguvu ya kufanya mambo fulani ndani ya maisha yako. Nini maana yake? Adui anakupa roho ya uzito kutoa sawa sawa na vile ambavyo uko navyo, vile mali ulizonazo, ule uwezo ulionao. Roho Bwana anaenda kututegemeza kwa roho ya wepesi. Daudi aliligundua hilo, akasema, adui, nimejua nimetenda dhambi, lakini kati ya kitu Mungu nakuomba unitegemeze roho ya wepesi, ili nipate kuwa na wepesi kwenye kutubu, nipate kuwa kwenye wepesi kwenye kurudi kwenye ratiba yangu ya ibada, nipate kuwa kwenye wepesi kwenye kusimama. Anajua ametenda dhambi, lakini anahitaji wepesi ili mambo mengine ya kiroho yaende, adui asije akamrudisha nyuma akampa roho ya uzito. Kwa hiyo leo tunaenda kufanya haya maombi. Ni maombi makubwa sana katika ibada ya leo, ni maombi makubwa mno. Nataka twende tukaombe. Ni maombi ya ukombozi, lakini pia yanayokuja hapa kwako saizi ni usiku takriban saa 9 inaelekea, lakini ni maombi ya ukombozi saa 8 hii, lakini ndio prayer point yetu tutakayoenda nayo kwa usiku nzima ya leo. Tunaambia Mungu tutegemeze kwa roho ya wepesi. Halafu nataka ufanye jambo ambalo ulikuwa na uzito nalo, Yamkini ndani yako Mungu alisema na wewe ufanye kitu fulani, adui akaweka uzito. Nataka uende ukakifanye kile kitu, umwaibishe shetani. Kama ndani yako kulikuwa kuna jambo fulani unapigana nalo, hakikisha unamshinda shetani kwa kulifanya ile jambo. Nataka twende tuombe, alafu twende tukamshukuru Mungu kwa hilo. Nataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako ikiwa ni maombi ya ukombozi wa usiku wa saa 9 huu. E Mungu aliye hai, lakini pia ndio prayer point yetu ndani ya mwaka huu kwa siku hii ya mfungo wa siku ya 11, ya kwamba Mungu tunaomba ututegemeze kwa roho ya wepesi. Adui amezuia baraka zetu kwa miaka mingi kwa kututegemeza kwa uzito, hata kushindwa kufanya yale mapenzi yako Mungu aliye hai. Lakini leo e Mungu aliye hai, tunakusihi kwa rehema na neema, tutegemeze kwa roho ya wepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yamkini tumekuwa na uzito katika maombi, hata mmoja anayenisikia wakati huu amekuwa na uzito wa kufunga, hayupo kwenye orodha ya waliofunga, lakini ana uwezo wa kufunga, wala hana kizuizi kinachomzuia kufunga. Lakini e Bwana, adui ameweka roho ya uzito, maana anajua namna atakapofunga baraka zitamiminika. Roho Mtakatifu, ninaomba mtegemeze mtoto wako huyu kwa roho ya wepesi. E Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, roho ya wepesi umtegemeze nayo. Amekuwa mzito kwenye kutoa fungu la 10, amekuwa mzito kwenye kutoa sadaka, amekuwa mzito kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, amekuwa mzito kwenye mambo yote ya faida katika roho, bali amekuwa mwepesi kwenye mambo ya hasara katika roho. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako. Usiku huu uwe ni usiku wa ukombozi wa maisha haya. Na prayer point hii, e Mungu aliye hai, tunapoenda nayo kwa siku nzima, e Bwana ukajidhihirishe kwa ushindi ndani ya mwaka huu. Tupe neema ya wepesi, wepesi wa maombi, wepesi wa kusoma neno, wepesi wa kutafakari neno, wepesi wa kutembea katika ratiba zako Bwana, wepesi wa kusikia sauti yako, wepesi wa kuitii sauti yako. Neema hiyo Bwana ikadhihirike kwetu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, ninalitukuza jina lako Mfalme. Sifa na heshima ni zako Jehova. Ninasema asante kwa ajili ya usiku huu, usiku wa ukombozi. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo ni mfungo wa siku ya 11. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako, ninaomba ushindi wako kadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umtoe mtoto wako huyu kwenye mateso, mateso yaliyomshikilia, mateso yaliyosababishwa na uzito wa mambo ya rohoni, katika jina la Yesu mtegemeze mtoto wako huyu kwa roho ya wepesi. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako kwa ajili ya maombi haya ya ukombozi, halafu tutakapoachilia sadaka zetu kwa ajili ya usiku huu wa ukombozi kupitia ibada hii ya kuwa na roho ya wepesi, alafu jioni utaachilia sadaka yako ya mfungo. Kwa hiyo asubuhi hii utaachilia sadaka yako ya ukombozi kwa ajili ya ibada hii, lakini jioni utaachilia sadaka kwenye ibada hii utaachilia sadaka ya kumaliza mfungo wako. Na ikiwa ndani yako kuna jambo lilikuwa na uzito lakini unaona zipo baraka zako, amua sasa kufanya, mshinde shetani, mwaibishe adui. Amua kufanya. Kama ndani yako kulikuwa na uzito wa kutoa fungu la 10, amua kuingia na sasa hivi toa fungu lako la 10. Kama Roho Bwana alisema na wewe kufanya jambo lolote ambalo adui alileta uzito, ingia mara moja, fanya hilo jambo na utamuona Bwana akifungulia milango na hazina zake. Mungu wangu akubariki. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema, uwe na muda mwema, uwe na mfungo mwema. Amen.